Amen. Kwa hiyo natumia nafasi hii kukukaribisha. Tunaendelea na semina yetu tukiwa na somo lenye kichwa namna ya kutumia mamlaka uliyopewa. Namna ya kutumia mamlaka uliyopewa. Tutasoma kidogo pale kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Tusome hapo Matendo ya Mitume 19 from kuanzia mstari wa 13 pale. Biblia inasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namjua, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Kwa hiyo hapa tumerejea mistari muhimu pamoja na mstari ule wa kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Na hapo panasema, tazama nawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Lakini ukienda mstari wa 20 anasema kwamba msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Hii ndio mistari ambayo tunaitumia kwa wakati huu. Iko na mistari mingi, lakini hapa ndipo hasa tunatembelea. Tunapojifunza kuhusu namna ya kutumia mamlaka, lazima tujue mamlaka ni nini, lakini pia lazima tuone wenzetu walivyoitumia. Kuna wengine waliitumia ikawasaidia na kuna wengine waliitumia ikakataa. Kwa hiyo kwako wengi, kuna maeneo mengi ya kujifunza. Kuna maeneo moja tunaona wanafunzi waliwahi kutoa pepo likawagomea. Yesu alipokuja akalitoa, na walimfuata wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Akawapa siri kwa nini hawakuweza. Sasa tunapoona hawa waliotoa pepo walitaja jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo wakasema, huyo Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, tunataka kujua ninyi ni akina nani? Swali hili halijaishia pale tu, mpaka sasa swali hilo unaweza ukaulizwa bado, na ni watu wengi ambao wanakemea pepo wakati maisha yao ya kiroho hayako vizuri. Moja ya sababu inayochelewesha pepo kutoka kwa mtu ni pale pepo zinapolipuka kwa mtu, halafu anayekusaidia kukemea ama kushika yule anayeombewa naye ana pepo ndani yake. Kwa hiyo lazima mnachelewesha pepo kutoka. Na kwa bahati mbaya makanisani wenye pepo ni wengi. Kwa hiyo mwenye pepo akishika mwenye pepo, maana yake hapo mtachelewa. Lakini wakija watu wawili wasio na pepo, kutoa pepo kwa mwenye pepo ni rahisi. Maana pepo zikitazama zinaona wote ni moto, ila huyu mwenye pepo naye sio moto, ni baridi. Kwa hiyo imekuwa ni shida. Kwa hiyo wale wakajitambulisha wakasema, tunawakemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo zikasema, hao tunaofahamu, tunataka kujua ninyi ni kina nani. Kwa hiyo kabla hujakemea pepo, Ni lazima ujue wewe ni nani kwanza. Amen. Sio tu kwamba mimi ni Mkristo, hapana. Ni kwa jinsi gani umehakikishwa kwamba ni mwana wa ufalme. Sasa nilitoa maana ya mamlaka tunapozungumza kwa mujibu wa Biblia. Nikasema mamlaka ni nguvu halali ya kisheria inayotoka kwa Mungu inayomwezesha Mkristo kushinda nguvu za giza ili kuenenda katika ushindi na kutekeleza matakwa ya Mungu. Tunapoishi duniani tunaishi kama wateule wa Mungu, lakini tuliozingirwa na uharibifu. Yesu anaongea mahali fulani akisema, tazama ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa anatupa kanuni mbili, anasema iweni wenye busara kama nyoka na wapole kama hua. Kanuni hizi mbili ni muhimu sana zizingatiwe. Nyoka ana sumu, lakini anaweza kakaa sehemu na usijue kama unaye. Kwa hiyo ndio maana sisi hata kama tuna mamlaka hatupaswi kuzitumia vibaya, wala hatupaswi kuwachokoza watu. Ndiyo maana wengine wamejichanganya wanapoenda kuhubiri, ajenda yao kubwa na wimbo wao mkubwa ni kuhusu wachawi. Utaanza kusikia wachawi wote eneo hili ni viroboto, mende, sijui na sisimizi. Sasa hii sio injili, kwa sababu umeenda kuchokoza watu. Wanaweza baadaye wakakutesti, wakikuta hauko sawa, maana yake utaiaibisha injili. Kwa hiyo injili maana yake ni habari njema. Habari njema hii inapaswa kumwelezea Yesu na kazi yake, ili watu wakisikia wajenge matumaini, wanatarajia kupata kitu kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo ukienda kuchokoza wachawi, unashangaa baada ya muda unazidi kunyong'onyea, mwisho wa siku unabaki huna nguvu za Mungu tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati nao wanatuma kombola lao. Na niliwaambia juzi, huyu shetani tunayepambana naye, tunapaswa sana kuwa karibu na Mungu ili tupewe mbinu na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa sababu adui tunatumia mbinu za zamani kupambana naye, wakati yeye hubadili mbinu kila itwapo leo. Maana yake anaendana na wakati. Sasa wewe unatumia mbinu za zamani, kwa hiyo ni lazima utapigwa sana wakati ukiendelea kuomba. Hiyo ni mojawapo ya sababu andiko linasema kwamba mnaomba vibaya. Inawezekana unaomba vizuri kwa matamshi, lakini mtindo unaotumia huenda ni wa zamani. Adui ameshachukua mfumo mpya, kwa hiyo huwezi kumshinda. Kwa ni lazima wainjilisti, walimu na wachungaji na watumishi wengine watarajiwa kutokea hapa, ukienda kuhubiri popote usianze vita na wachawi, maana hujatumwa kuwasema wao. Umetumwa umpeleke Kristo kule. Mseme Kristo mpaka mchawi asikie, halafu afanye maamuzi. Ila usiende kugombana nao, kuna siku watakuweza. Hapa maandiko yanasema wale pepo wakawarukia, wakamrukia mmoja wakamweza. Yule mtu aliruka kama hana akili nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ametaja jina la Yesu, ambaye Yesu ana nguvu na Paulo ana nguvu, lakini yeye tu ndo hana nguvu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata hizi nyumba tunazopanga, nyumba nyingi tunazopanga, nyingi zina msingi wa ushirikina. Nyingi, sijui ya kwako nayokaa, nyingi zina msingi wa ushirikina. Mwenzio wakati amejenga, kuna zindiko amelifanya, kuna hilizi amelifanya. Ndio maana nyumba zingine, tutafika mbele tutaona. Ndio maana nyumba zingine ukikaa wewe ukiwaza kuhama tu, mambo yanaanza kuwa magumu. Kwa nini? Maana yake wewe ndiwe kitega uchumi cha pale. Chuma ulete namba 1 yuko chumbani. Baba mchungaji niombee mimi chuma ulete, kumbe yuko wapi? Chumbani. Sasa mwingine akiwa na hasira anaamka usiku saa 8, anaanzisha maombi, anakemea nguvu za giza nyumba nzima. We nyumba nzima huwezi, kwa sababu pale anayetakiwa labda atoke ni wewe, lakini nyumba umeingia kwenye himaya yao. Sema amina. Maana wewe ndio umeingia kwao kwenye ngome zenyewe. Sasa utazitoa ziende wapi? Zilichinjiwa na mbuzi zitakaa hapo. Nyumba ina vyumba 6, vyote wamekabidhiwa wale majini. Kila anayeingia kama atakuwa anachangia damu sawa, Kila anayeingia kama atakuwa anachangia hela kiasi kadhaa kwa mwaka, sawa. Kila anayekaa humo kama atakuwa anapoteza mtoto moja moja kwa mwaka, sawa. Kwa hiyo dawa ni nini? Dawa ni Mungu akusaidie upate uchungu kupitia somo hili, ujenge kwako. Sema amina. Ya, utashangaa vichwa vinauma, kumbe ndo damu zinanyonywa. Sasa mchungaji, uliponiombea mimi nimejisikia vizuri. Nilipofika nyumbani tu, mambo yakaanza. Sasa koma hapo. Kiwezekano upate hasira ili tuanze kutumia mamlaka pamoja, tunataka kwetu. Ukijenga nyumba yako, unajenga nyumba ni wewe tu. Siku ya kuingia unaingia kwa jina la Bwana. Kama kuna mizimu kwenye mwenye uwanja ule haitafanya kazi, maana kwenye eneo lako unamiliki. Sehemu unayomiliki Mungu amekupa kumiliki. Sasa unataka kulazimisha kumiliki chumba cha Mzaramo, unaweza? Chumba cha Mpemba umiliki wewe kwa jina la Yesu. Si utakuwa ni wizi huo? Wewe unatakiwa kumiliki godoro, kuishia kumiliki nini? Nyumba, nguo na mikeka iliyoko humo, basi usimiliki matofali ya watu. Nyumba nyingine imepatikana kwa msingi fulani, alafu nataka uingie umiliki tu. Baba, uliniambia nikiingia hapa na miliki, hujaelewa andiko. Utakapo kanyaga atakupa kumiliki, umenunua kwa hela yako. Sema amina kubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapojifunza kuhusu kutumia mamlaka, mamlaka tumesema ni nguvu halali ya kisheria kutoka kwa Mungu inayomwezesha Mkristo kushinda nguvu za giza ili kuenenda katika ushindi. Kila mtu aliyeokoka, maisha ya ushindi ni fungu lake. Maisha ya ushindi sio kubahatisha, maisha ya ushindi ni fungu lake. Kwa nini sasa badala ya kushinda tunashindwa sisi? Maana yake ni kwamba tatizo liko kwetu. Aidha hatuna maarifa, aidha hatuna nguvu kwa maana ya mamlaka, ama ni wakosaji. Kwa sababu Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu daima hafanyi kazi na mtu aliyemchukia. Mungu hafanyi kazi na adui yake. Ukitaka Mungu akusaidie, ni lazima utambue kwamba Mungu ni mtakatifu. Hakikisha unafanana naye. Wewe ni mtakatifu kama alivyo mtakatifu. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo unaona ni agizo kuu. Kuwa mtakatifu si hiari, ni lazima. Na ndiyo maana ukigoma kuwa mtakatifu, jehanamu inakusubiri, kwa sababu ile ndiyo adhabu au malipo ya kila mmoja ambaye amekuwa mkaidi kwa Mungu. Kwa hiyo ukitaka wakati wote Mungu asimame na wewe, ni lazima huyu Mungu muwe na urafiki. Kwa hiyo ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu atakusaidia. Ataruhusu ile mamlaka yake ifanye kazi katika maisha yako. Imeandikwa, yeyote akugusaye aigusa mboni ya jicho lako. Kwa hiyo aina ya maisha tulionayo yanakataa kwamba hatujafikia hatua ya kuwa mboni ya jicho la Mungu. Aina ya maisha tulionayo yanakataa kwamba ukweli ni kwamba hatujakaa kwenye moyo wa Mungu. Unajua kuokoka ni jambo moja, kuitwa Mkristo ni jambo moja, lakini kukaa kwenye moyo wa Mungu ni jambo la pili ambalo linahitaji kiwango cha juu cha utii, kinahitaji kiwango cha juu cha utakatifu. Unaweza kuwa na watoto wengi, lakini aidha wote wasiwe kwenye moyo wako, ama ukapata mmoja akawa kwenye moyo wako. Sasa manangu ni nini? Kuna mtoto aliye karibu anapenda kukushirikisha kila hatua anayoipitia au kila changamoto anayokutana nayo au kila siri anayoijua anakushirikisha. Kwa maana hiyo anakuwa kwenye moyo wako kiasi kwamba hata wewe utatamani vitu vingi ajue. Kuna mtu mmoja alikuwa na mke na alikuwa na watoto wake, lakini hakupata mtu aliyekuwa kwenye moyo wake. Mtu mmoja tu ambaye aliingia kwenye moyo wake alikuwa ni mlinzi. Yule mtu alikuwa na kumbi, alikuwa na nini na vitu kadhaa, nyumba kadhaa. Sasa akawa na walinzi. Sasa mlinzi mmojawapo aliingia kwenye moyo wa boss kuliko hata mke, kuliko hata watoto. Kwa hiyo yule boss baadaye alienda akafariki. Baada ya kuwa amekufa, mke anajua nyumba kadhaa na watoto wanajua nyumba kadhaa, lakini ziko zingine hawajui. Lakini yule mlinzi kwa vile alivyokuwa na hofu ya Mungu, siku moja akamwambia yule mke wa bosi wake, Je, unajua mali zingine za mume wako? Akasema, akataja, akaishia alipoishia. Akamwambia mimi najua zingine. Kwa hiyo ndo akafuatilia, akamwonyesha hiki na hiki na hati zinapokaa. Just imagine, huyu mlinzi asingekuwa na hofu ya Mungu, ungekuwa msingi wa utajiri, sio? Maana angejitajirisha kwa sababu siri anaijua kile kitu anacho. Lakini picha ninataka kuonyesha, yeye aliingia kwenye moyo wa bosi wake kuliko mke, kuliko na watoto. Hali kadhalika makanisani, washirika wanaweza kuwa maelfu, lakini tukapata wawili waliopo kwenye moyo wa mchungaji, au tukapata mmoja kwenye moyo wa mchungaji. Na walio kwenye moyo wa mchungaji wanajitambua, si ndio jamani? Mshike mkono jirani yako muulize, hivi uko kwenye moyo wa mchungaji? Mwingine anasema kwa kweli hili anajua Mungu. Sio Mungu anatakiwa wewe unajua. Amen. Yaani kuna wakati lazima ujue kabisa. Haipingiki kuna waumini wa nyongeza ndani ya kanisa. Kuna muumini hata asipokuwepo inawezekana hata nisijue kama hakuwepo. Lakini kuna mtu hayupo lazima nimejua tu, hata kama ni wengi. Kwa nini? Kuna mtu nikiingia kabla ya mambo yote nataka kumuona kwanza. Kama ule wimbo wa tenzi kwamba nitakapofika pale langoni kabla ya mambo yote nataka kumuona Yesu kwanza. Huyu anayeimba ni yule ambaye Yesu yuko kwenye moyo wake na yeye yuko kwenye moyo wa Mungu. Kwa haiwezekani Yesu akang'ang'ania kwenye mioyo yetu wakati sisi tumekataa kukaa kwenye mioyo yake, kwenye moyo wake. Kwa mshike mkono jirani, mwambie usimtake Yesu kukaa kwenye moyo wako kama wewe hutaki kukaa kwenye moyo wa Yesu. Ni sentensi ndefu. Usimtake Yesu kukaa kwenye moyo wako wakati wewe hutaki kukaa kwenye moyo wake. Usitake Yesu akuhudumie kama wewe hutaki kumhudumia. Mwambie tena. Usitake Yesu awe mkarimu kwako wakati wewe ni mchoyo kwake. Mwambie. Wachoyo mahali mlipo nyosha mkono. Haya, hakuna wanaota. Ila kwa vitendo ndio tunaona. Kwa hiyo mamlaka hii ipo, inasubiri nani ataigundua na aitumie. Sasa unajua mara nyingi mimi tunapokuwa na semina, muda mzuri unaonitosha angalau siku 40, siku 30 na ngapi? Na 9, 21 angalau. Hasa hizi siku tulizonazo hizi, nimeangalia leo kumbe ni Ijumaa, sio? Kwa tumebakiza siku mbili tu. Kwa hiyo unaona tumemaliza hapo sasa. Anyway, tutaenda tu kadri Mungu alivyokusudia. Na ninaomba nikutie moyo kwamba kama utasikiliza vizuri somo hili kuna mahali litakufikisha. Lakini kama ukizembea utachanganyikiwa kweli. Mmoja juzi ameniambia ndio nimechanganyikiwa, na mtachanganyikiwa sana kweli. Kwa sababu masomo haya yanaenda kwa kufuatana. Ukikosea moja tu, ili linalofuata huwezi kulifanyia kazi. Unajua kuna vitu watu wanachukulia kawaida, wanachukua neno la Mungu kama ni jepesi hivi, sio? Vile vile masomo ya shuleni yalivyo, ukikosea labda topiki fulani na topiki nyingine ni ngumu, hivi hivi vinaenda hivyo hivyo. Huwezi mtu kamwanzisha diploma wakati la saba ilimshinda. Manake hapa katikati kuna madarasa umearuka. Kuna ile primary school labda aliishia darasa la 6. Halafu bado angefika la 7 apige nini? O level, yani sekondari amalize. Pengine achukue certificate ndio aende kwenye diploma. Sasa mtu anakuja tu na begi amekuja kuanza diploma from O level, nani watu kutoka primary school. Hapa katikati amemisi vitu. Kwa hiyo kwa atasumbuka tu. Kwa hata haya masomo kuna mahali kuna namna yanakwenda. Ukimisi kimoja tu utachanganya huko mbele. Na sisi kwa sababu hatuna mitihani ya kuandikia makaratasi haya, sisi tuna mitihani physical, unakutana nao kwenye maisha. Umeambiwa tumia mamlaka kwenye eneo lako la kazi, hakuna mchawi atakayekuweza. Ukirudi jioni mikono kichwani nalia, mchungaji, yani leo kwa nini amepigwa ameshafeli? Kwa nini kanuni hazikukaa? Kwa hiyo ukilegea hapa usidhani kuna atakayeumia kwa niaba yako, unaumia wewe. Ila ukiwa imara ukasikia vizuri, anayekwenda kufanikiwa na kushuhudia kesho ni wewe. Kwa bahati nzuri kuna watu wengi ambao watakapotumia hii mamlaka ndiyo sababu ya wao kuanza kuwini au kwa maana ya kuanza kufanikiwa. Huu sasa ni mwaka wa utimilifu, haipingiki.
Lakini haiwi utimilifu kirahisi. Hili somo kama mtabishana, utimilifu hauje kirahisi. Maana wengi wameanza kuhesabu, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9 eh? Mbona sasa tunamaliza mwaka, utimilifu ni lini? Awe ukosea utamke vibaya uone. Bado mwaka ni ule ule haujaishi. Wakati wowote saa inaweza kusoma. Kwa hiyo tunapojifunza haya, maana yake kuna mahali tunakwenda. Mungu anatuandaa. Amen. Sasa tumejifunza kanuni kadhaa, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo vinanivutavuta kidogo. Kila tukikutana napenda nikumbushie, kwa sababu uwezo wa uelewa wa watu nafahamu sio wote wanalingana. Kuna mwingine huwa haelewi kwa siku moja, mwingine ataelewa mkirudia tena. Kwa nataka nirudie mambo kadhaa. Niliwaambia kuna mikondo minne katika maisha. Maana yangu ni nini? Ninazungumzia mikondo minne ya mateso katika maisha ya Mkristo. Yaani unapoona mateso, unapoona maumivu kwenye maisha, yana mikondo mingapi? Minne. Lakini nilipoona mnataka kunipa mioyo kidogo, nikaongeza mambo mengine mawili. Kwa hiyo tuna mambo jumla mangapi? Mambo sita. Nikiona mioyo inasinyaa na kutajia mawili, tunaendelea. Nikiona moyo unafunguka, nitaangalia nikuongezee kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza tulisema haya tunayazungumza kabla hatujazungumza zaidi kuhusu mamlaka, kwa sababu mamlaka baada ya kuijua unataka uitumie. Hofu yangu ni kwamba huenda ukaitumia pasipostahili. Sasa ndiyo maana tunakufundisha kidogo ili ujue jinsi ya kulenga shabaha, vinginevyo utashangaa unafanya kitu kingine. Nilimsikia mtu mmoja alikuwa anaomba jioni, saa ya karibu anaenda kulala, akawa anafanya maombi lakini akawa na usingizi. Akaomba, Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, umekuwa mlinzi, umetuhudumia na nini. Akaendelea akaomba, baadaye akalegea, akawa anakemea taratibu, baadaye anafunga nguvu zote za mbinguni na kamata Mungu na kiti cha enzi vyote na haribu kwa. Sasa nikagundua huyu ameshakuwa double minded, amechanganyikiwa tayari. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ambacho sicho chenyewe. Hata pale nyumbani ukiona umeanza kuwa na usingizi, fanya maamuzi, unawe uso, uendelee na maombi ama uishie hapo hapo. Usiombe ukiwa hauelewi, kwa sababu utatamkishwa vitu visivyostahili. Inawezekana kuna mtu anielewi. Ni hivi, unapofanya maombi ni sawa na askari aliyeko vitani, na moja ya vitu vitakavyomletea shida shetani ni kama utatamka sawasawa. Kwa hiyo ukiona unaletewa usingizi hivi, kama utaelekea kutamka vitu ambavyo si kwa hiari yako, ni afadhali uishie hapo hapo, afadhali ulale bila kuomba kuliko uje utamke vitu ambavyo sio sawa. Ni afadhali ulale bila kuomba, au kama uko serious ukanawe uso ili upate nini? Ili uwe timamu, ili uweze kuomba. Mnanielewa vizuri? Unajua kuomba ni sawa na kusaini kwenye mkataba ambao huelewi kilichoandikwa. Kwa mfano, siku hizi kuna lugha ya Kiingereza imesambaa mpaka mitaani. Mikataba mingi wanaandika Kiingereza. Kuna vipengele vinasema endapo nitakiuka maelekezo ninyang'anywe uwanja wangu wote. Sasa kwa kuwa ni Kiingereza wanakuambia saini hapa na wewe ni kuanguka saini tu. Endapo nitakiuka basi nitakuwa sina haki au ni uawe, wewe una saini tu. Nimeshamaliza, unakabidhi, wana faili hapo. Wanakusubiri kesho, tayari unashangaa mtu ameingia. Bwana yeye, kuanzia leo nyumba sio ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu ya ulivyosaini. Hata hivi vyumba vya kupanga mtu anaweza kukuamulia tu akakutengenezea mkataba, hata kwa Kiswahili hawasomi. Endapo nitachelewa kuingia, nikaingia zaidi ya saa 4 usiku, nifukuzwe mimi mwenyewe na watoto wangu tu bila kwenda na kitanda wala godoro. Hapo nakwambia saini hapo. Na wewe una saini, mkataba wanachukua wanatunza. Siku nakuja saa 5 sasa. Eti nilikuwa foleni. Unashangaa wanaita mjumbe na nini, nasema jamani, hii kwa mujibu wa maelekezo anatakiwa aondoke. Mnaoneana, sijui nini. Sikiliza. Nani alisaini hapa? Ni mimi. Sasa hii wakikomalia unapoteza haki. Kwa hiyo swala la kuomba na usingizi singizi ni rahisi kutamkishwa vitu ambavyo sivyo vyenyewe. Manake pepo wanaweza kukutengeneza wakakutamkisha vitu ukanyang'anywa haki ambayo ulitakiwa uithibitishe kupitia maombi yako. Kwa mfano, unapoomba unaweza kuomba maombi ya kuimiliki kesho. Baba Mungu, namiliki kesho yangu. Kama ni mfanyabiashara, kesho naanza kuuza biashara yangu sahihi. Naita wateja watakaomaliza biashara yangu yote. Sitaki kurudi na mzigo kabisa, sitaki.
Na niuze kwa bei inayoeleweka. Kwa unaanza kuzungumza vitu vya namna, unaanza kuwamiliki wateja wanaokuja wanione mimi kwanza, wawaone wengine baada ya mimi. Kwani inawezekana bwana? Mbona wachawi wanaweza kukufunga, mtu akija anasema eti nimekuta hajafungua, wakati huko hapo hapo tena mpaka na simu inapiga na muziki. Hakuna anayesikia muziki sasa mimi nimekuta hajafungua. Kumbe ni uchawi tu wamefanya. Sasa unaweza ukasema wote na wafunika wasionekane, nionekane mimi kwanza. Sasa kama shetani amegundua unataka kutamka hayo, ndo anakuletea usingizi ili uanze kuruhusu kwamba wateja wote na waita wahudumu wanunue kwa wengine wote, mimi nirudi na mzigo wangu. Unabadilisha tu bila kujua. Ndiyo maana watu wengi wanaota ndoto za kupewa siri juu ya mkakati adui alionao kwenye maisha yao, halafu wengine wakiamka hawaombi, ama wengine wakiamka wanakuta kuna kamkia kandoto. Kamkia kanini? Kandoto. Kichwa kiwiliwili cha ndoto chote hakipo, ila ana kamkia kamebaki. Sasa nimeota kama naona na, lakini hawezi kuelewa umeibiwa. Lakini nini cha kufanya? Kama uko serious, ni vizuri urudishe, uvute ule mkia wa ndoto uliyoiona ije kamili, ili sasa ushughulikie nao vizuri. Vinginevyo nashangaa kumbe unaona kanaishirizia shirizia, kumbe ndio kameenda na future yako sasa tayari. Sasa mimi Mungu tu ndo anayejua maisha yangu, weka hivyo hivyo. Tunajifunza kutumia mamlaka. Ile Ayubu nino Amos 3:12 anasema kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba kipande cha mguu au kipande cha sikio, ndivyo mchungaji anavyopokonya nini? Watu wake. Sasa maana ni nini? Kwamba wewe pia ni mchungaji wa familia yako, ni mchungaji wa miliki ulizonazo, mlinzi wa vile vitu ni wewe. Kama unaona kamebakia kamkia tu, sasa tumia imani kukavuta, nataka yote ije nione, nijue nini kinaendelea. Amen. Kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo niliwaambia kwamba kuna mambo manne, ila nilivyoona una mwelekeo nikasema basi tunaongeza kidogo. Nilisema kuna majaribu au jaribu ni kipindi ambacho mtu anajaribiwa. Hiki nilisema ni kipimo cha kiroho. Wakati mwingine tunaita mtihani, na hii hutumika kubainisha imani ya mtu, upendo wake kwa Mungu, utii wake kwa Mungu, nidhamu yake kwa Mungu. Ndiyo majaribu yanatumika. Lakini kuna kitu kinachoitwa changamoto. Changamoto tulisema ni jambo lolote linalomweka mtu kwenye njia panda, hujui niende huku au niende wapi. Changamoto. Sasa kwenye maisha huwa tunakutana na changamoto. Kwenye maisha huwa tunakutana na jaribu. Lakini pia kuna kingine tulisema janga. Majanga ni tukio ambalo nilisema ni tukio la maafa ambalo linaweza likaja kwenye jamii au kwenye familia au likaja kwenye nchi nzima au saa nyingine ikawa kwenye ulimwengu mzima. Kwa mfano tumekuwa na janga la corona, si lilikuwa la dunia nzima? Ile corona ni janga la dunia nzima. Sasa kuna majanga mengine yanakuwa ni ya nchi tu. Majanga mengine yanakuwa ni ya familia tu au ya mtu. Sasa tunapozungumzia janga, tulisema dawa yake inahitajika tafsiri. Usipojua kuitafsiri, maana yake itakusumbua. Kwa sababu aidha uko kwenye jaribu, uko kwenye changamoto, uko kwenye janga, unatakiwa kuomba. Haya. Kingine tukasema kuna adhabu au pigo, vyote vinaumiza. Ndio maana tukasema ni four streams of life, lakini tumeongeza tukasema sasa viko ngapi? 6. Haya, kuna adhabu au mapigo. Haya ni mateso ambayo mtu hupitia. Haya, kuna kitu kingine tunaita vita ya kiroho. Ndio nilikwambia jana. Kuna kipindi cha vita ya kiroho. Tukasema sababu ya vita ya kiroho katika maisha ya mtu ni kutokana na ufanisi wake kwenye maisha ya kiroho, lakini pia ule uamuzi wake thabiti wa kumkataa shetani na kudhamiria kuishi na Mungu maisha yake yote inamsababishia vita. Na nikasema hivi, maombi tunayomba yanatuwezesha sasa kushinda vita, lakini uwe na hakika ukishinda vita hii, mbele yako iko vita nyingine. Haya mambo ya kupigwa vita ni maisha endelevu. Ukishinda vita hii, inakuja nyingine.
Na maana yake ni kwamba vita inayokuja ya pili baada ya kwanza, ya pili huwa ni kubwa kuliko ya kwanza, maana ya kwanza umeishinda. Maandiko yanasema pepo wamtokapo mtu huwa wanatafuta mahali pa kupumzika, lakini baadaye huwa anakuja yule pepo anachungulia tena nyumba yake. Anasema akiona nyumba ile bado ni nzuri, anaanza kuweka mpango wa kurudi tena. Anasema nitarudi katika nyumba yangu nilikotoka. Sasa anapopanga kurudi, anarudi na wenzie saba. Maandiko anasema wakishaingia, hali ya mtu inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Sasa si unaona aliondoka pepo mmoja. Kwa nini wamerudi saba? Wamerudi kimkakati zaidi, na hali inakuwa mbaya kuliko mwanzo, kwa sababu awamu hii wamekuja wengi na wote ni maadui. Hawaji kukuongezea kiwango cha uzuri wa maisha, hawaji kukuongezea amani. Wale ni pepo chafu. Kwa wakiwa saba na yule wanane mwenyeji wao, maana unaona hali inakuwa mbaya zaidi. Lakini angalizo ni nini? Angalizo ni kwamba wakati anaondoka yule pepo, ina maana aliondolewa pengine kwa mamlaka iliyotumika kama hivi, lakini mlango aliotumia kuingia mmemtoa bila kujua. Muwe na hakika lazima arudi, na akirudi anakuja na wenzake saba. Kwa hiyo kinachotesa warokole wengi makanisani, pepo tunazitoa, ila wanaotolewa pepo wengi hawako tayari kuonyesha ushirikiano ili watuambie ni mlango upi uliruhusu huyu pepo kuingia, ili tunapowatoa tukuelekeze kufunga huo mlango, ili hata kama wakitamani kurudi wale saba wakute mlango umefungwa. Sasa kwa bahati mbaya wanatoka na mlango hatujaujua, na wakiamua kurudi wanarudi masaa wanayotaka, maana mlango bado uko wazi. Na maandiko yanasema hali ya yule mtu huwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Nafikiri nimeongea na mtu hapo. Kwa hiyo kitu ambacho tumezoea sisi ni kutoa pepo tu. Kila tukiona pepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tumepewa mamlaka. Mamlaka tunazitumia kweli, na pepo wanatutii, wanaondoka. Ila tukiachana yule mtu na mimi mchungaji, yule pepo anarudi. Wakati mwingine hata kama bado tuko wote, yule pepo anaweza kurudi. Inategemea, je, mlango uliotumika pepo kuingia ulifungwa pepo alipoondoka? Kama mlango uliachwa wazi mpaka leo, ile nyumba bado anaitamani na anatamani kuimiliki. Kwa hiyo utashangaa amerudi, na akirudi anaingia bila kuulizwa na mtu yoyote. Kwa hiyo ndiyo maana ambayo imepelekea Wakristo wengi kweli wana jina la Yesu, wengi wanasali vipindi hawakosi, mpaka sala ya kanisa wanayo, lakini pepo haziishi. Tatizo hawajafunga milango. Muulize jirani yako, umeshafunga mlango? Bwana Yesu asifiwe. Na Ufunuo 3:20 maandiko yanasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kufungua mlango nitaingia. Hiyo ni Yesu anaongea. Yesu habomoi mlango eti kwa sababu ana mamlaka na wewe, lakini haforce. Pamoja na mamlaka aliyo nayo, lakini anafanya kazi kwa haki. Si kama kuna mtu ananielewa. Akiamua Yesu aingie tu anaweza, lakini hapendi aingie bila taarifa, hapendi aingie bila kukaribishwa, hapendi aingie bila mhusika kuwa na maandalizi. Ndiyo maana anataka usikie, ujiridhishe ni yeye, halafu ufungue mlango, yuko tayari kuingia na kushare na wewe alivyo navyo na vile atakavyovikuta kwako, mnashare wote. Yesu anaomba nafasi. Na pepo naye yeye kazi yake anakuwa anakutikisa, anakutikisa ili tu ufungue mlango. Milango hufunguliwa, hii ya kufungua milango kwa mashetani hii, milango inafunguliwa aidha kwa kutamka kwako. Milango mara nyingi hufunguliwa kama utaingia kwenye maagano fulani, yale maagano au matamko unayotamka au dhambi unazotenda ndizo zinafungua mlango. Hakuwahi kupata nafasi adui kwa Adamu mpaka Adamu alipofungua mlango. Unajua mlango alifunguaje? Kwa kula tunda. Niliwaambia jana kwamba wengi wamebarikiwa. Sasa kuna wengine baraka zao ziko kando, kama ule usemi nilioambiwa siku ile, Kwamba wengi wamebarikiwa ila baraka zao ziko kando. Siku wakijitambua, siku wakiwa na mamlaka, siku wakijua kukaa na Mungu vizuri, baraka zao zinawafikia. Sasa kadri wanavyochelewa, wanavyoongeza umbali kati yao na Mungu, baraka ziko pale. Kama hazitahamishwa, maana yake huenda watakuja kuzifikia, lakini nje ya muda. Nje ya muda. Sasa maana yake ni kwamba kuna watu ambao wamebarikiwa, baraka ziko kando, lakini kuna wengine wamebarikiwa, baadaye baraka zao zikaondoka tena. Kwa nini? Kwa sababu walijua tu kupokea, hawakusubiri kupewa password ya kudhibiti baraka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nimeongea neno gumu kidogo. Unapoanza kuongea mambo ya password unachanganya wengi. Kila kitu kina nini? Kina password. Kwa hiyo kama hauna password, shetani akija anachukua kirahisi tu, kwa sababu hakuna nini? Hakuna password. Kwa hiyo vitu hivi naomba uelewe. Amen. Kwa hiyo kuna vipindi vya majaribu, kuna vipindi vya changamoto, kuna vipindi vya majanga, lakini kuna vipindi vya mapigo, lakini kuna vipindi vya vita ya kiroho. Hii vita ya kiroho nimesema ni nini? Ni vita inayopigwa mtu kwa sababu tu labda ya mkao wake, msimamo wake mbele za Mungu. Anaonekana huyu mtu msimamo wake mkubwa, imani yake kubwa, mpaka anajidai, anapigwa vita sasa. Na kupigwa vita nimesema hii ni lazima iwe sehemu ya maisha. Amen. Vita ya kiroho ni mashambulizi ya adui kwa mtu ambaye yuko kwenye wokovu na amefanikiwa kiroho. Kwa hiyo kitendo cha wewe kusikia neno la madhabahu linavyokataza dhambi na wewe ukadhamiria na kusema kweli mimi sitatenda dhambi sawa sawa na neno la madhabahu, lazima upigwe vita. Lengo ni nini? Ili ulegee. Amen. Kwa hiyo vita tunaendelea kupambana, lakini kama maskari hatutashindwa, badala yake tutamshinda adui. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia kitu cha sita ni vifungo vya giza. Vifungo vya giza au vifungo vya kiroho. Vifungo vya kiroho hivi vina asili yake au chanzo, kama vile kwenye ushirikina, kwenye mizimu kama hivyo. Lakini vingine kama nilivyosema juzi, kwenye kuongezwa damu, kwenye uzinzi. Hapo ukizini na mtu mwenye mamizimu yake unatoka nayo pia. Lazima uchukue kopi uende nayo kwenu. Kwa hiyo kuna vifungo sasa. Kwa unaona kuna vitu hivi vyote sita. Sasa kwa nini nimezungumza vitu hivi? Maana yangu ni kwamba kwenye kutumia mamlaka, usipojua vitu hivi ni rahisi kuikosea mamlaka. Maana yake utaitumia vibaya. Wengi tafsiri ya vitu vyote hivi, tafsiri kubwa tulizonazo hasa ni mbili. Tuna tafsiri ya jaribu na tuna tafsiri ya vita ya kiroho. Kwa hiyo Mkristo analia, anawaambia wenzie, jamani mnisaidie maombi. Anachowaza ni vita ya kiroho. Napigwa vita mwenzenu, napigwa vita mwenzenu. Huyu anayetuambia napigwa vita ndio yule yule mwenye hawara. Huyu anayetuambia anapigwa vita ndio yule yule anayeiba zaka. Sasa tunajiuliza, shetani anakupigaje wakati wewe ndugu yake? Mnanielewa watu wa Mungu? Eti ninapita kwenye napigwa vita. Anapigwa vita vipi wakati hana nidhamu hata kwa mume wake? Huyo anayepigwa vita ndio yule hata ibada huwa ni mchelewaji. Huyo anayepigwa vita ndio hata kwenye michango huwa halipi. Anaahidi tu alafu anaishia kuwa tapeli. Alafu eti anapigwa vita. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sina maana kwamba nadharau hali ya joto anayopitia, lakini anachotakiwa ni kutafsiri hiki ninachopitia kweli ni vita au ni pigo. Kwa ni vizuri uelewe kabla ya kutumia mamlaka kupambana na hali ngumu unayopitia, upate tafsiri, ili kama ni mapigo dawa yake ni toba. Kama napo ni vita, mamlaka ifanye kazi yake. Kama napo ni jaribu, nilikwambia mambo mangapi ya kuombea? Mambo matatu nakumbuka: uombe hekima, nguvu za Mungu, mawasiliano. Unaona? Sasa unaweza ukatumia kuomba hivyo vitu, kumbe ulipo sio sawa.
Bado tusome andiko moja hapa. Tusome andiko moja. Tusome andiko moja hapa. Hagai 1:5. Hagai 1:5 inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kama mnavyoanza na mtaji mkubwa alafu mnaishia na hela ndogo mpaka msingi wenyewe ni unanusurika kufia huko. Na wale mnaolima kule mashambani, mnalima kweli lakini unachovuna tofauti. Sasa mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Wewe hujawahi kuona watoto nyumbani kwako saa nyingine kuna mchezo umeingia, yaani wanakula wanapeana kwenzi mara hivi. Ona amechukua nyama kubwa, sijui mara amechukua litonge likubwa, yaani wote wana wivu, kikata kidogo anakula ngumi moja na shangani kulia tu. Kishaona jambo hili usiwaingilie na fimbo, jitafakari. Maandiko yanasema zitafakarini nini? Njia zenu. Geukie jirani yako mwambie jitafakari njia zako. Sasa unaanza nyinyi watoto nikiwasikia nawapiga, maana yake unaongezea kipigo zaidi, lakini shida haiko kwao. Aliyefungua mlango wa haya ni wewe. Mtoto amekula kweli, unaona kama ameshiba, lakini liko kwa jirani tena. Unashangaa yuko kule kwenye viazi vya jirani, yumo tu. Mpaka unasema mtoto wewe vipi umekuwa mroho? Hawashibi. Ni nyakati hizi. Sasa usigombane naye, ila rudi kajitafakari. Utanunua dawa za minyoo zote, lakini bado tumbo ni kama shimo. Lakini dawa zitafakari njia zako. Sasa mnakunywa lakini kiu haikati, yani kiu haishi. Unaona? Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Sasa hivi mmevaa kila nguo, wamevaa za kubanda, wameshindwa wenyewe, wameshavaa mpaka lile kubwa, lakini nalo wameshindwa. Hakuna nguo umeridhia kwamba ndiyo yenyewe. Bali anasema ukiona haya tafakari njia zako. Naona? Anasema na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Wewe ukiweka mkono hivi, mbona mfuko mzuri tu. Hawajazungumzia matundu yale uliyoyazoea wewe. Kuna matundu ya kiroho. Hiyo ndiyo milango, maana yake kwamba ukiona adui amefaulu, kuna maeneo amepata mlango. Kwa hiyo usishughulike na adui kama hujajua mlango alioingilia, ili ushughulikie mlango huo. Usiposhughulikia mlango, maana yake adui utamuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunapozungumza haya mambo sita niliyozungumza ni mambo yaliyopo kwenye maisha, ni mambo yaliyopo kwenye nini? Kwenye maisha. Yanakupa joto kwenye maisha, sio mbinguni, kwenye maisha. Maana yangu ni hii. Katika haya mambo ya Mungu kuna mifumo miwili. Kuna mambo yanayohusu maisha ya mtu duniani na kuna mambo yanayokusaidia kumuona Mungu mbinguni. Maana yake unapotenda dhambi moja kwa moja jina lako linafutwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Lakini pia dhambi ile, kutegemea na aina ya dhambi, inaathiri mfumo wa maisha hapa duniani. Sasa kama dhambi ukiitubu kwa kumaanisha, jambo la kwanza kinachorejea ni yale mahusiano baina yako na Mungu. Lakini madhara ya dhambi uliyotenda yanaweza kuendelea. Ndiyo maana watu wengi wamesema, mbona mimi nilishatubu na nini, mbona mambo bado magumu? Baada ya kutubu kwa maana ya kurejesha mahusiano baina yako na Mungu, inabidi upange muda wa kuomba sana ili kurejesha mifumo ya maisha iliyoharibiwa na dhambi. Unajua kutenda dhambi ni mara moja, lakini muda wa dhambi inayokaa kwako ina athari kubwa mno. Unajua msemo mwingine nasema, gharama ya kujisafisha hailingani na gharama ya kujichafua. Kujichafua ni muda mfupi tu, ila kujisafisha ni muda mrefu, na wakati mwingine inapelekea utumie gharama kubwa, kwa maana ya aina ya sabuni au si dawa ya madoa ili kujisafisha, lakini kujichafua ni ghafla tu. Sasa maana yangu ni nini? Ukishinda na dhambi siku moja, athari yake ni kubwa. Sasa ukikaa na dhambi wiki nzima, athari yake ni kubwa zaidi. Ukikaa na dhambi mwezi mzima, athari yake ni kubwa zaidi.
Sasa njoo itubu dakika 5 wakati imekaa na wewe muda mrefu, kwa sababu imeathiri maeneo mawili. Kurejesha mahusiano yako na Mungu ni jambo moja, lakini inawezekana huko mbinguni kwenyewe ukashindwa kuingia kwa sababu ya aina ya joto unalokabiliana nalo kwenye maisha haya. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo wakati anafundisha akawaambia, nafikiri ni Waefeso, anasema hasira usiache jua likazama bado unayo. Maana yake inaonyesha hairuhusiwi ukiijua dhambi uruhusu mpaka jua lizame, mpaka unasinzia usiku unaota na ndoto, dhambi unayo. Itakavyoji expand, kwa maana kujipanua na kujiimarisha, na madhara yatakayotokea huenda yakawa makubwa kuliko unavyodhania. Sasa kinachotusumbua, tumekuwa na tafsiri dhaifu. Tunatenda dhambi, tunajihesabia haki tu, nikishatubu Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwema. Sikiliza, inawezekana tumefundishwa vibaya. Mungu ni mwenye rehema ni kweli, lakini kutegemea toba sahihi. Amen. Mtu mwenye uzinzi aliyezini na mtu, Biblia inasemaje? Jambo la kwanza, mbingu zina confirm kwa kitendo hiki alichokifanya, hana akili kabisa. Umeona hiyo? Jana tulisikia kuna watu akili hawajai kuzitumia tangu wamezaliwa. Sasa fikiria huyu mwingine, wakati una wazo zitumieje akili na ulizokuwa nazo unanyang'anywa, utatumia nini sasa? Hana akili kabisa. Lakini pia anasema hivi, matokeo ya dhambi hii ni kuangamiza nafsi yake. Najua nafsi ndiyo mtu mwenyewe, ni kuangamiziwa nini? Nafsi. Lakini pia anafanya jambo litakalosababisha aibu ya maisha, litakalosababisha maumivu. Maana anasema atapata jeraha, maana yake atapata maumivu. Anasema jeraha lake na ni fedheha yake haifutiki. Sasa hii jeraha huwezi kuja kulifuta kienyeji tu, kwa sababu yale maneno tuliyokaririshana tu, Baba Mungu ni mwenye dhambi na kuja kwako tena. Siku hizi unatubu kisasa bwana. Mungu of course unajua kama hapa mjini palivyo na changamoto kwa hiyo yani nilikosea tu na we Mungu mwenyewe uliona, kwa hiyo naomba tu unisamehe kama hutajali. Akimaliza tu anakuja kwenye nini praise, anarusharusha tu kamguu safi, anajua mambo yamefanyaje, yameisha. Kwa hiyo kazi ya kutengeneza mahusiano na Mungu yenyewe ni kazi inayojitegemea. Halafu bado kuna kazi ya kuja kushughulika na mifumo, miundombinu ya maisha iliyoharibiwa na dhambi. Wewe dhambi umekaa nayo kwa siku ngapi? Unadhani imeharibu mifumo ya maisha kwa level gani? Na wakati mwingine huwa hatufunuliwi kujua kwamba dhambi imeharibu mfumo wa maisha kwa kiasi gani. Na humu ninazungumza wazinzi ninao, nimewaambia operation iliyoanza hii haitakuwa na muda wa mazungumzo, ni kubwa mno. Amen. Sasa maana yake ni kwa nini tumeamua kuchukua hatua hiyo? Hatuwezi kukaa na mtu ambaye anasikiliza neno alafu anajizima data kama vile haimuhusu. Na kama kweli haimuhusu, ni bora tumuondoe. Hawezi kukaa hapa wakati haimuhusu. Tunataka tukae na watu ambao neno hili linawahusu. Amen. Lakini pia kwa nini tunawatoa sasa hivi? Ni kwamba wakati Yona akiwa kwenye meli, ile meli ilikaribia kuzama. Kwa hiyo kumtupa Yona baharini ndio ulikuwa usalama wa meli ile. Na sisi tunataka meli yetu ielee vizuri kwenye bahari, kusiwe na wimbi linaloleta hofu juu yetu. Kama meli lazima twende vizuri, tufike tunakokwenda. Yona popote apatikanapo lazima apewe nani? Yule samaki wa baharini. Ule wimbo wa wanajeshi wakati wa Kagera wanasema Idi Amin akipita afanyweje? Watamtupa Kagera awe chakula cha nani? Ehe, sasa wale wanamtupia awe chakula cha mama. Sisi Yona akipita tutamtupa Kagera awe na tutamtupa baharini awe chakula cha nani? Eh? Cha nyangumi, sio? Ehe. Kwa hiyo yule samaki alipo anajiandaa kumeza mtu. Shike mkono jirani yako, mwambie wewe ndio kawa Yona. Sasa kama sio Yona, wewe relax. Lakini kula ikikuangukia hatucheki na wewe. Unajua mimi nimewaambia hivi, hizi kazi za Mungu nazo zina vyanzo. Niwaambie sasa. Hizi kazi za Mungu kuna kuchaguliwa aidha na waumini, ama unaweza ukapendekezwa tu na watu wamekupenda wakasema Bwana uwe mchungaji wetu, inawezekana. Lakini pia kuna wakati mwingine mtu Ameitwa na Mungu kabisa. Ameitwa na Mungu kabisa. Lakini kuna wakati mtu mwenyewe amekaa akasema haya maisha magumu. Mimi nilisikia mtu mmoja anasemaje? Anasema ukitaka kupata hela kwa haraka, mambo mawili. Moja, ugombee ubunge. Ukifanikiwa utakuwa na hela. Kama huwezi kupita, fungua kanisa. Ukifungua kanisa utakuwa na hela. Nikamsikia yule mtu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna mtu mwingine anapiga hesabu hapa, ili tupige hela tufungue nini? Kanisa. Tena nasema ni kupiga hela tu. Na ndio maana ukija kuombewa unaweza ukapewa sadaka ambazo hujawahi kuzisikia tangu umezaliwa. Inakuwepo sadaka mpya. Yes. Anaweza akakwambia ili ukanyage kwenye eneo langu kuna sadaka maalum ya kuingia langoni kwa nabii. Sasa kwenye Biblia unaweza ukaitafuta usikose, lakini nakwambia hili neno la nabii. Na kwa sababu na shida inabidi utoe. Haya, bei gani? 200,000 au 300,000. Ukiwa na shida unatoa. Amen. Kwa hiyo kuna watu wanaanzisha makanisa kwa sababu ya hali hizo, eti wapige hela. Mtu mwingine akaniambiaje, bwana, mbona kuna mbinu za kupiga hela tu kanisani? Ukiamua kupiga hela pale kanisani unapiga hela na unapata waumini wengi. Sasa mimi nikamuulizaje, sasa unajua hata tukipiga hizo hela ndugu yangu, siku ya mwisho ikifika? Aliniambia, sasa wewe mshamba kweli, wewe unawaza mambo ya siku za mwisho? Unawaza mambo ya siku za mwisho? Au mambo ya siku za mwisho yatajijua yenyewe. Hapa nakupa mbinu upige hela. Nikasema hapo kuna kazi sana. Sasa kuna vitu vya namna ambavyo mtu anawaza tufungue kanisa tupige hela. Sasa kwa taarifa yako, mimi sio miongoni mwa watu waliopigiwa kula. Mimi sio miongoni mwa mtu aliyeteuliwa na watu wakasema eti ukaanze kanisa, wala sio mtu aliyeingia ili apige hela. Naweza kufanya kazi vizuri mno. Kwa niko hapa kwa ajili ya kazi maalum. Wale wanaoitambua kazi hii mtaona wanavyosikiliza neno la Mungu. Lakini wasiosikiliza hawa ni lazima watupishe, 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 watupishe tena. Maana Mungu ni mtakatifu na anataka watu watakatifu. Hatutatembea na Yona. Huu ni wakati wa kutembea na Bwana. Sasa kwenye hii mifumo ya maisha hii, unajua nimeamua kwenda huku kwa sababu tunapojifunza kutumia mamlaka, haya mambo ni muhimu tujue. Kwa sababu ukikosa tafsiri, ama ninapita kwenye jaribu, ama ninapita kwenye changamoto, ama ninapita kwenye janga, ama napita kwenye adhabu, ama napita kwenye vita, ama napita kwenye vifungo. Sasa haya mambo usipojua, utalenga shabaha wapi? Utalenga shabaha wapi? Utaomba rehema kwenye jaribu wakati sio mahala pake. Utaomba kushambulia, kumbe sio mahala pake. Kwa hiyo ni lazima ujue kila eneo, ujue namna ya kutumia ili uweze kwenda vizuri. Sasa kwenye mifumo hii ya maisha sasa, kuna mambo mengine ukiyafanya inakusaidia wewe itakusaidia wewe kumfurahisha Mungu na utabarikiwa kimungu kabisa. Lakini kuna mambo mengine yako hapa duniani sasa. Kwa mfano, maandiko yanasema hivi, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Si unaona? Kumbe matokeo ya kuheshimu wazazi iko wazi, ni kuongezewa bando la nini? La maisha. Ukiwaheshimu baba na mama unaongezewa bando la nini? La maisha. Kwa hiyo kadri unavyowadharau wazazi wako, pengine hata kuwasimanga wazazi wako, ndivyo unazidi kupunguza bando lako la nini? La maisha. Kabla shetani mwenyewe tu hajaja kufanya chochote, tayari umeshajiingiza kwenye laini, kwa sababu imeandikwa ukiwaheshimu wazazi wako siku zako zinaongezeka tena zenye amani. Ila kama unajiweka jeuri, tayari sasa unaweza kukaribisha majanga kwenye nini? Kwenye maisha. Maana nilikwambia majanga yanatokana na uwe na tafsiri nzuri, lakini pia yes, uwe na nini? Tafsiri nzuri. Ukikosa tafsiri nzuri, maana yake yatakuandaa. Kwa kuna majanga yanayokuja kwa sababu ya namna ulivyokosea wewe. Haiji kama adhabu, hii inakuja kama ajali. Unaona, inakuja kama nini? Kama ajali. Mama, baba aheshimiwe. Jirani ameambiwa ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe. Sijasema maradhi, nasema malazi. Maana Kiswahili hiki kila watu wana namna wanavyokitamka. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Suna hii ilivyokaa vizuri. Na malazi yawe. Sasa ndugu zangu niwaambie, Sijui nitakuchanganya, sielewi. Lakini hapa kuna mapigo, kuna adhabu, vyote hivi vina vyanzo vyake. Amen. Kwa mfano mimi natembelewa na mama mkwe, eti kwa heshima ndio tumpishe kitanda chetu, atakuwa analala hapo. Maana si mjini bwana. Atakuwa analala kwenye kitanda chetu, ni tauni. Alafu tunasemaje? Na Mungu mwenyewe anaona. Iwe Mungu anaona, utakipata cha moto tu. Hakuna uwezekano wa mama mkwe kulalia kitanda cha mkwe. Na wengi mlishawalaza. Sasa huko siku mimi nakufundisha tu kutumia mamlaka ili usije ukaitumia pasipo penyewe. Uitumie penyewe, ukikosea ni shida. Au naenda eti mama mkwe amekuheshimu, mkwe utalala hapa, na unajirusha tu hapo. Maana wakwe zetu wengine wana maarifa ya Biblia, wengine hawajui na wengine hawajaambiwa kwao kama ni shida. Tunawalaza chali hapo tu, nalala chali na mguu unanyanyua tu hapo. Ni shughuli kweli kweli. Ni shughuli kweli kweli. Kwa kuna vitu vimeandikwa, ndoa na iheshimiwe na watu wote, alafu na malazi yawe safi. Vitu vya namna hiyo. Ukichepuka kwenye uzinzi ukiwa tayari ni mwanandoa, umefungulia mlango wa majanga. Kwa hiyo hapo sasa unaweza kupata mafungu mawili, unapigwa pia, lakini umeingia kwenye site ya ajali sasa. Na ndiyo maana pana kazi. Nilipokuwa mkoani nikaita wazinzi waje watubu, nilipogundua wanakuja watu wazima wenye ndoa zao, nikawaambia ninyi tutaonana ofisini. Maana hapa kuna mtu atakatwa kichwa jioni hapa. Maana nakuja mke wa mtu kutubu, mume yuko hapo anaangalia sasa, wakifika nyumbani, sasa bwana hebu niambie vizuri. Hivi pale ulikuwa serious? Mume wangu si nimetubu sasa yameisha. Sasa sikiliza, kabla kwanza hujasema yameisha, hebu tuanze mwanzo. Ilikuwa hapo kuna maisha tena. Kwa hiyo nikawaambia njoo tuzungumze baadaye. Na ile baadaye nilipowaruhusu iliwasaidia kwa sababu gani? Walijichanganya pamoja na wale wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo mume hawezi kumuuliza ulikoenda na mchungaji mmeongea nini? Nilienda kumuelezea tu shida zetu ninazopitia. Hawezi kumuuliza kitu kingine, maana nimeruhusu wote. Ila ningesema wale wote ambao mna shida hizi mnifuate special, wangewaona ingekuwa kesi baadaye. Hapo nimezungumzia aliyechepuka akiwa na nini? Akiwa na ndoa yake, mwanaume au mwanamke. Na hata kama ni binti, yeye ndio mwenye shida mara mbili sasa. Tutaongea nao siku tukipata nafasi, ili mnielewe vizuri. Kuna vitu lazima tufundishane, tuzungumze. Wewe unaweza ukarahisisha tu, kwani mimi nilikuwa mke wa nani? Sikiliza, kuna agano umelivunja na limevunjwa kweli. Na limevunjwa kweli. Afadhali wanaojifungua kwa operation wanawapasua, halafu wanawashona hata kwa nyuzi. Si mnasikiaga hivyo? Na wengine si hapo wamejifungua kwa operation, wakashonwa na nyuzi. Sasa ogopa mlango uliovunjwa wakaacha umevunjwa hivyo hivyo. Kuna kazi nitakwambia siku moja. Hapo nawafundisha ili tujue. Unajua kwenye Biblia kuna mama hapa ananifuatilia. Ananifuatilia kwa makini kweli. Bwana asifiwe sana. Yeah. Unajua kwenye Biblia pana watu walikuja wakaomba, tena wakafunga. Sasa Mungu akaamua kumtuma nabii akamwambia nenda ukawaambie kosa lao, maana wananitafuta kama watu waliotenda haki. Sasa kuna shida hii ambao watu wanajifanya wao wako vizuri. Baba Mungu, unajua mimi nimeokoka. Tena wengine walifundishwa hata jinsi ya kujitambulisha. Nasali kanisa la Utukufu kwa mchungaji Fikirini. Wewe taja Fikirini mpaka na babu yake, bado utabaki nje ya fence mpaka ujue wapi. Andiko linazungumza kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukafanyeje? Ukatubu. Sasa toba yenyewe tunazozifanya za siku hizi nina wasiwasi. Toba za siku hizi za Kiswahili, za kisasa, za kichuo chuo na ka Kiingereza kidogo. Hizi zina kazi. Hizi zina kazi. Sasa niende kidogo kwenye mifumo sasa ya maisha. Kuna vitu kivifanya au kuna toba ukiifanya inaweza ikakusaidia mbele za Mungu uko sawa, lakini kuna uwezekano ukakosea jambo litakalokugharimu kwenye maisha. Sasa kama likikugharimu kwenye maisha, mpaka uje ujue, ndio ujue jinsi ya kuomba. Bila kujua maana utafeli jinsi ya kuomba. Amen.
Hapo kuna majanga, hapo kuna changamoto, hapo kuna adhabu au mapigo, hapo kuna vita ya kiroho, hapo kuna vifungo vya giza, hapo kuna nini, jaribu. Sasa muulize mwenzio, ina maana yote yaliyotajwa hakuna hata kimoja hapo kwako kipo? Muulize. Wewe nani yuko free hamna hata kimoja? Sidhani. Hapo watu wamechanganyikiwa kweli, kama alivyoniambia moja juzi. Sasa bora angekuja jana kaja na leo, ingekuwa singesaidia. Ukichanganyikiwa hapo usije tena. Hapo sasa inakuwa ni shida mara mbili. Ukipata muda wako usome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15, anzia hapo. Usome yaliyoko pale, uone kama ni majaribu yale. Uone yale ni majaribu au ni vitu gani. Naona Enoki alishawahi kuisoma hiyo. Sasa ukisoma ile ndio utafakari, hivi haya ni majaribu? Kwa haraka haraka mistari michache nasema utalaaniwa mjini, anzia mstari wa 16 sasa mimi. Na ufunguo wake ni huu: lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo leo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Eti samesha tupa jibu. Kinachofuata ni nini hapo? Ni mapigo. Sasa wengine unawezekana unapita hapo ili unadhani ni jaribu, sio? Anasema hivi, utalaaniwa mjini. Wale wanaokimbilia mjini, utarudi, utakuja mjini kwa furaha, utarudi kijijini na mikono kichwani. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Kuna watu wengine walienda kijijini kwamba ni nafuu, nako nimekuta wamechoka mara mbili. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Eti chemsha bongo. Hivi mjini na kijijini ni wapi pana maisha mepesi? Eh? Kijijini au mjini? Eh? Mjini. Haya, chemsha bongo. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa kutoka. Sasa hapa mlokole mwenye hali hii, kwa jina la Yesu ushindwe na ulegee wewe. Hiki kitu hakitoki, hiki hakitoki hata kidogo. Lakini nikumbushie kitu, kwenye jaribu pale nilisema kuna kamchepuo kidogo. Kwenye jaribu pale kuna kitu tunaita mwiba. Mwiba usisahau. Na niliwaeleza kidogo ukali wa jaribu na linavyofanya kazi pale, lakini nikakuonyesha kuna kakitu kanakoitwa mwiba. Mwiba wenyewe huwa hatufunge na kuomba hakatoki, lakini usipofunga ndio kanakolea. Ukifunga ni nafuu, lakini hako ni kama maisha. Na kale huwa kanatusaidia kukaa vizuri mbele za Mungu. Maana kuna mwingine mwiba ukitoka ndio tumekusahau tena. Lakini ukiwa na mwiba, yani tukikuita kwanza unakuja jana na leo. Safi. Anasema Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha. Yaani unaambiwa unaenda kuchukua mkopo na kwamba ulete na kiambatanisho cha nini? NIDA, ulete na nini tena sijui. Sasa Mungu anakupiga alafu anakuambatanisha na nakala ya vitu. Anasema atakuambatanishia na nini? Tauni. Tauni watu wanafikiri ni mjini, sio? Tauni hizi ukitafsiri nasomeka kama HIV. Hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao kwa kuimiliki, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, yani TB, na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto. Nashangaa moto unawaka kwenye mwili, na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Sasa tukiishia hapa tu, wewe ukiendelea kule mbele utaona vingi ambavyo mlokole miaka yote Ameviita kuwa ni majaribu. Sasa hivi vitu vikikuandama sio jaribu, hivi dawa yake ni toba. Amen. Ni vingi ukavisome baadaye, ni vingi tu vinazungumza. Utachumbia mke alafu mwingine anaanguka naye anazini naye, ukitaka kujinyonga sema wewe tulia, maana yake ni zawadi yako, yaani ni haki yako umepewa hiyo. Ukiendelea sema utajenga nyumba lakini utakaa. Kwani kuna watu wengine wamejenga nyumba ni za moto hazikaliki. Sasa bora nikapange. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nilitaka tupite hapo kidogo nikujengee ufahamu na mwingine tukumbushane ili tuweze kwenda vizuri. Sasa moja ya kanuni kadhaa ambazo nilikutajia ili kuweza kutumia mamlaka kama uwezo halali wa kisheria unaotuwezesha kushinda nguvu za giza na kuishi maisha ya ushindi na kutekeleza matakwa au mapenzi ya Mungu. Kanuni zake ni kama ifuatavyo. Tulisema fahamu chanzo cha mamlaka ulionayo. Mamlaka hii haipatikani kwa kununua, ila inapatikana kutoka kwa Yesu mwenyewe, ndiye aliyetoa. Ndio maana kuna mtu mmoja alipoona watu wanawekewa mikono wanapata Roho Mtakatifu, aliuliza bei. Wanauza bei gani? Mimi waniuzie. Kaambiwa we, ishia hapo hapo. Nguvu ya Mungu si kwa pesa. Amen. Kwa hiyo inapatikana kutoka kwa Kristo mwenyewe. Lakini pia kanuni ya pili tulisema hakikisha umo ndani ya Yesu kikamilifu. Hii narudia kwa sababu mwingine ulishaandika, usiandike tena. Hakikisha umo ndani ya Yesu. Maana yake usiwe mtu wa kuingia na kutoka, hapana, uwe mtu uliye ndani ya Yesu kwa kudumu, iwe maisha yako yote. Amen. Kingine, ishi maisha matakatifu. Mamlaka ya Yesu haiwezi kutumika ipasavyo kama mtu haishi katika mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo hakikisha una mahusiano mazuri na Mungu kwa maana ya kuwa na maisha matakatifu. Kwa nini? Kwa sababu pepo wanamjua mjanja mjanja na wanamjua mtu aliyedhamiria ambaye yuko vizuri. Jambo la nne tulisema unatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu. Kuwa na Roho Mtakatifu ni muhimu kwa kila Mkristo kwa sababu huyu ndiye anayetusaidia kutafsiri mazingira ya maisha tunayoishi, Roho Mtakatifu. Na tuliona kwamba anakaa ndani ya mtu aliye mwaminifu. Roho Mtakatifu hukaa ndani ya mtu mwenye maombi. Roho Mtakatifu hukaa ndani ya mtu mwenye hofu ya Mungu. Anakaa ndani ya mtu mwenye bidii na shauku ya kumtafuta Mungu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu huyo. Kama haya mambo manne hauna, Roho Mtakatifu hauna. Sasa usiseme mimi Mkristo nina miaka 30 kwenye wokovu, kwa hiyo nina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haingii ndani ya mtu kwa sababu ya miaka mingi ama umri mrefu kiroho, ila anaingia ndani ya mtu baada ya kuona mazingira sasa yako vizuri. Unaweza ukampokea Roho Mtakatifu ukiwa umeokoka leo tu, unaweza ukapokea Roho Mtakatifu kwa sababu anaangalia nia ya moyo inaanza kusomekaje. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya leo moja tutafungia hapo. Uwe mtii kwa neno la madhabahu. Uwe mtii kwa neno la madhabahu. Moja ya sababu za waamini wengi kutekwa na kushikiliwa na adui kwa muda mrefu ni kukosa utii juu ya madhabahu. Madhabahu inapoagiza jambo, hairuhusiwi mtu kujadili, hairuhusiwi mtu si kusema nini, ni kutii. Sheria za nchi zinawaelekeza wananchi kutii bila nini? Bila shuruti. Yaani usisubiri kushurutishwa, maana yake kunaweza ukashurutishwa. Sasa kwa Mungu madhabahu ni moja ya vitu muhimu sana ambavyo ni muhimu sana kutii. Neno la madhabahu likija, lisikie vizuri na ulifanyie kazi. Amen. Juzi naona kuna kitu kilikuja kama mfano, tukatoa mfano mpaka tukataja jina, tukasema wewe kwa mfano ukitaka kwenda kijijini, anza kuziamuru pepo zihame kabla hujaenda. Yaani unafika tu pepo zimefanyaje? Zimeshaondoka. Sasa ulikuja kama mfano mpaka na jina likatoka. Hasa mlokole mwingine wanasema ule ni mfano. Hamna. Ukisikia jina limetajwa maana yake umepewa agizo. Kwa hiyo pepo hawatakaa kama mtawaamuru wasikae hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo neno la madhabahu muhimu sana. Hata kama pepo watataka kukuonea, kama kuna neno la madhabahu simama nalo. Kama tumekuombea kwa mujibu wa taarifa za kiroho, tukakwambia sasa nenda ukaishi, Hata kama watakutisha vipi, waambie madhabahu imeniambia nitaishi, na utaishi kweli. Ila sasa ukibonyezwa vizuri ukasema basi mimi nakufa, aha, hapo sasa unaenda. Maana maandiko nasema hivi, uharibifu na mauti husema tumesikia kwa masikio yetu wenyewe. Alikuwa amegoma, lakini baadaye amefanyaje? Amekubali. Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda. Kwa hiyo tii neno la madhabahu. Ikitokea tumekuchagua tu wewe fulani, njoo uimbe, usijaribu hata siku moja kusema mimi sijawahi kuimba, mimi siwezi. Tutakuacha tu kibinadamu, lakini aliyekuwa amekuteua hakuwa mchungaji, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo jifunze sana jambo hilo, na ndio maana niliona nilipokuwa Zambia, yule mchungaji alipokuwa anatuonyesha namna alivyowalea waumini wake, na wamefanikiwa kweli. Akamuita mmoja, mama mmoja ambaye nilimwona amechoka choka, ndo akaitwa. Alo mama fulani, njoo hapa. Akamwambia huyu mtumishi anayetoka Zimbabwe, hakikisha anapata tiketi. Sema asante baba, nashukuru. Yaani anashukuru. Na hafu nyumbani kwake hata mia hana. Baada ya hapo alitoka kanisani akaenda mwenyewe kutafuta na kujua mwenyewe, tukaona amekuja, akapiga magoti kwa mchungaji. Akasema baba, nimeleta tiketi kwa ajili ya mtumishi wa Zimbabwe. Akakabidhi pale, baba akamwombea. Alitamka vitu, alafu akamteua mwingine tena. Sasa baadaye tulipokaa tukamwambiaje, wewe haya mambo yanafanyikaje? Anasema mimi kanisa langu limefanikiwa kwa sababu nimewafundisha watu kuheshimu madhabahu. Anasema sasa hivi nimebaki natafuta wale waliochoka choka, hawa ambao tayari siwasumbui, nataka nisumbue yule ambaye naona amechoka, na mimi najua amechoka, lakini ataponaje? Tumpe kazi, alafu waniachie mimi kazi ya kumdai Mungu. Heshimu neno la madhabahu. Kwa hiyo akatuonyesha watu ambao wamefanikiwa wengi, ambao akikusimulia walivyokuwa ni kwa hiyo sindano hiyo, maana sindano zingine zinauma, ila ni dawa ya kukusaidia. Sasa kama mtoto anaogopa sindano, atakufa na ugonjwa alionao. Mwangalie jirani yako, muulize, utakuwa jasiri kuchomwa sindano au utaogopa sindano? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikajifunza kitu kikubwa mno, na ndiyo maana hata mimi siwezi kutegea. Nikigundua kuna jambo madhabahu imenielekeza, nachangamka sana haraka, nachangamka. Amen. So unaona, kwa mfano, moja ya vitu vinavyomfurahisha Mungu, na wengine nimewasikia sema, sisi tuna kanisa zuri. Sikiliza, kibiblia anasema hivi, dini iliyo njema ina majukumu yake, ni ile ambayo inawajali watu wenye shida kama vile wajane, kama vile yatima na wengine wenye shida. Hiyo ndo nasema, hiyo ndiyo dini iliyo nini? Iliyo safi. Hata kama mtakuwa mmepiga rangi nzuri, mmeweka na taa, kumekuwa siku hizi watu wanafanya vitu utafikiri ni mbinguni moja kwa moja. Kama dini hiyo haijali wajane na yatima, ina kazi sana. Ndiyo maana mimi sitegei sana, na ndiyo maana Mungu pia ametupendelea, ametuletea njia yetu ya kubarikiwa. Sema amina kubwa. Hapa kanisa tumeletewa wajane, si sawa? Hiyo ni njia ya Mungu kutufanyaje ili tubarikiwe. Kwa sababu ili ubarikiwe lazima upewe kazi na Mungu. Hapa tumeletewa wajane na Mungu, na wameletwa tu, tumekutana nao tukiwa watu wazima, na wenyewe wamekutana na sisi, hawakuwahi kutufahamu wala sisi hatuwahi kuwafahamu. Tumekutanishwa tu, Bwana ametuletea. Sasa kanisa hili nimewasikia mnalia, mnataka kubarikiwa, kazi ni hii. Sasa mjane akidondosha chozi kwamba ulimjibu vibaya, hilo nalo kulishughulikia sihusiki, mimi sijui. Hapa mimi ni mchungaji, nawaambia ukweli. Ikitokea kaja mjane mmoja akakuomba 200, ukiwa huna, ongea kwa nidhamu mno mpaka aondoke akiwa ameridhika bila kukwazika. Ukamkwaza kadondosha chozi, my friend. Mimi nakwambia Biblia. Yaani ninachozungumza hapa ni Biblia hapa. Yes, ni Biblia. Ukiwa na 200 hiyo hiyo ndio anakuja mjane. Sina nauli niongezee 200. Ah, asante Mungu umeniona. Hiyo 200 uliyobaki nayo kabidhi haraka na ukimshukuru Mungu. Kwani yule mwanamke mjane alifanya nini? Alipotembelewa na nani? Na yule Elia. Sasa alijitetea sema ninaunga kidogo. Sasa huo huo humo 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 tengeneza hivyo hivyo afu anza na mimi sasa. Kwa hiyo ukiona hivyo mshukuru Mungu.
Inawezekana baada ya kumpa mjane kwa utapitia joto kubwa, inawezekana utatembea kwa mguu, sijui, lakini kadri unavyogonga muhuri ardhi, Mungu anahesabu nyayo zako. Anajua unakanyaga ardhi, lakini kuna kazi umeifanya. Mungu atafungua ATM yako, itasoma mpaka watu watashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika kuishi kwetu ni lazima tutii neno la nini? Hebu ongea kwa sauti. Lazima tutii neno la nini? Na mimi nimewaambia mambo ya kutubia, mwe mnatubu mkielewa. Kuna dhambi zingine mnatubu kwa wepesi, ila dhambi zingine toba yake. Hivi unajua hata uchafu unatofautiana, si unajua eh? Hivi ukiwa unamenya ndizi, yale ule utomvu kakudondokea kwenye nguo, unaona unaosha tu kirahisi unatoka. Hata kwenye mikono kwenyewe hutoki rahisi ujue. Lakini bahati mbaya umegusa udongo ukachafuka kidogo. So kinao hata bila sabuni vinaisha. Sasa katika Mungu hivi akiwaletea yatima, siku moja yatima akalia mbele za Mungu, amelala njaa. Kuna maandiko nitakusomea kesho, muda umeenda. Yaani Mungu, yatima kalia. Kuna watu wanakaa na yatima kwake, yatima akakaa pale kwake, alafu kamtesa yatima. Ndugu yangu, hey, umetengeneza kitu cha ajabu sana kwenye maisha ya baadaye. Ukimwona yatima, maana yatima wengine na wao ni watu wana mambo yao ya kibinadamu, wana mambo yao. Lakini hilo ndio nini? Ndio lile linaitwa jaribu sasa hivi. Ukamfukuza yatima, toka. Tena mimi kwa nini huna baba kwanza? Kwa nini huna baba? Hilo swali ndugu yangu linajibika kweli? Eti linajibika? Sasa kwa sababu halijibiki, usiulize swali ambalo halijibiki. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Kwenye hili somo watu wengi wamejiandaa kutumia mamlaka. Kuna siku utanyang'anywa mpaka rungu ulilonalo. Unataka kunyanyua hilo rungu, tumia za wewe una ustahili. Mungu ametupenda na hili ni kanisa la utukufu. Mimi naongea vizuri tu kwamba hili ni kanisa la nini? La utukufu. Na Mungu ametuletea kazi ya kufanya, kwa hiyo tuifanye kwa bidii kubwa. Sema amina. Awe ongea kidogo tu, mimi narudia. Sema amina. Tunaifanya kwa bidii kubwa. Ukifanya kwa bidii kidogo, siko. Amen. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatuna udhuru. Na mimi natangaza kwamba kwa sababu ninawapenda, Biblia inasema hali ya kuhani ndiyo hali ya watu. Maana nikibarikiwa mimi na ninyi mbarikiwe. Ukikuta mchungaji amebarikiwa, waumini wanalia, lazima kuna tatizo hapo katikati. Lazima kuna shida. Ukikuta watu wamebarikiwa, eti wamebarikiwa, wana vitu, wanakula vizuri, amelala njaa tu ni mchungaji, lazima kuna shida hapo. Lakini kanuni, alivyo kuhani ndivyo na watu wake walivyo. Kama baba yako nina huruma, wewe umezaliwa na nani? Baba yako ni nani? Eti kama mimi nina huruma mpaka machozi yananidondoka, wewe baba yako ni nani? Je, yule Roho wa Bwana niliye naye siye aliye ndani yako? Inawezekana roho mwingine. Kama mimi nimeogopa siwezi kujadili, wewe uliwezaje mwenzetu? Uliwezaje? Kwa hiyo haipingiki, hali ya kuhani ni hali ya watu, na ni lazima watoto wafanane na baba yao. Kwa nini hatufanani? Kwa nini hatufanani? Mimi nazungukwa na waliaji wengi sana. Na mimi neema ninayopitia mimi, namshukuru Mungu napita kwenye neema, lakini si kwa namna yote, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ameamua tu kunikumbatia. Kama si Bwana sijui ingekuwaje. Sijui ingekuwaje. Pana watumishi waliaji nafahamu, pana wapendwa waliaji nafahamu. Hakuna mpendwa mliajiliaji anayeweza kubarikiwa, haiwezekani, haiwezekani. Ukiona Mungu amemtumia bibi, ujue Mungu ndiye amekuja mwenyewe. Fanya hata kwa kuazima, changamka. Changamkia hiyo, changamkia hiyo. Ikupe kibali kesho. Lakini ukadhani unaweza Kiswahili, eti unaweza na Kiingereza kwa ajili ya kujitetea, sipo. Kwa bahati nzuri nashukuru msalaba huu ni wangu, ila tutashare kubeba watakaopenda kubeba. Na washukuru wengi wanajitahidi sana tu, lakini bila kusahau Isaya. Mungu akubariki mwanangu.
Isaya amefanya vitu bila hata kuuliza mtu mwingine, bila hata kushaurisha mtu, eti nifanye au nisifanye. Kamefanya tu. Na Bwana kusaidia, nimekuombea. Watoto wengi wanaweza kuwa wazuri, shetani akawatengenezea mazingira akapata mke wa kumtesa, lakini na mimi nitumie mamlaka niliyopewa. Bwana kupe mke mzuri wakati wake utakapofika, akustawishe kwenye maisha. Na kama kuna binti angetamani kutengeneza kisima chake cha ustawi cha maisha, Mungu ametuletea njia. Ungeweza, ungejenga urafiki hata na bibi. Hawa ndio watu wazima wa nyakati zetu wanaoweza kuongea mambo ya kukufanya utembee nao kwa muda mrefu, zaidi ya kutembea nao wenye mipasho tu. Mungu anajua kubariki, lakini hakosei kubariki. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Jesus. Na kwa dharura hii, kama kuna mtu ana chochote cha maana, sio tu cha nyongeza, naomba kiwekwe chombo tupate sadaka ya leo, tuanzie hapo kupata kodi ya bibi hapa. Ndio wajibu tulio nao, na tunafanya hivyo kwa nia njema kabisa, kwa sababu tunatengeneza kesho yetu. Tunatengeneza kesho yetu. Jesus my Lord. Tunaweza tukapata yote leo, kama tutapata tutaangalia pamoja. Nina deni kubwa, lakini kwa sababu Mungu amenipa msalaba huu tutaubeba. Yesu nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Kama ni 10,000, kama ni 50, kama ni laki, leta tu kwa Bwana, leta kwa Bwana, leta kwa Bwana. Ujui, inawezekana ndiyo kinga ya kesho kwenye kazi yako, inawezekana ndiyo kinga ya kesho kwenye jambo lililo mbele yako, inawezekana ndiyo kinga kwenye lile jambo la dharura tuliloambiwa juzi. Mungu atakutetea kwa kiwango kikubwa kama ulivyomuitikia. Jesus my Lord. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Asifiwe Bwana Yesu, asifiwe, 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 amen. Wanipenda Bwana Yesu, wanipenda, amen. Wanipenda Bwana Yesu, wanipenda, amen. Jesus. Kuna wakati tunapita kwenye mapigo tukidhani kuwa ni majaribu. Asilimia kubwa ni mapigo, pamoja na changamoto, pamoja na majanga, pamoja na vita ya kiroho, pamoja na vifungo vya giza. Lakini asilimia kubwa watu wanatembea kwenye adhabu, na wengi wanaishi kwenye adhabu kwa sababu ya makosa yao. Wengi hawajajua kutafsiri, na wengi hawajajua, hawajapata tafakari sahihi inayowafanya wajue kwamba walichofanya ni kosa. Bado hawajapata tafsiri sahihi. Baba, kuna wengi hawajapata tafsiri sahihi. Umelituma neno hili Bwana, Hajapata tafsiri sahihi, atapataje kupona? Tukikosa tafsiri sahihi, hatuwezi kuwa salama, hatuwezi kuwa salama. Na kusihi kwa Roho Mtakatifu, gusa mtu aliye tayari jioni ya leo, aliye tayari kusema ndio kwako wakati wote, aliye tayari kusema ndio kwako wakati usiofaa na wale wakati ufaao. Ikiwa kuna mtu mahali hapa anasema niko tayari kutii neno la madhabahu wakati unaofaa na usiofaa, mtu huyo mahali alipo akiinua mkono, Roho Mtakatifu mwende pale, mwekee alama shetani kabla hajamuwahi, mwekee alama kabla shetani hajamuwahi. Oh Jesus my Lord. Kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, mwaka wa utimilifu. Hatuingii na kuona utimilifu ikiwa hatuna tafakari sahihi. Oh Jesus. Inua mkono wako Bwana kuone pale. Bwana anakujia kwa Roho Mtakatifu. Utasikia kuna nguvu itaingia ndani yako. Kama ulikuwa una huruma kidogo, Bwana anaongeza kiwango cha huruma, kitakuwa juu na utamsikia Bwana na utamtii Bwana. Watu wengi wamekwama kwenye maisha kwa sababu wengi hawana utii juu ya neno la madhabahu. Wengi wamefilisika kwenye eneo la tafakari. Jesus, nipe mtu katika madhabahu hii, nipe mtu Bwana, nipe mtu, nipe mtu. Sijasikia sauti ya mtu. Nipe mtu jioni leo, nipe mtu e Bwana, nipe mtu, nipe mtu utakayemtumia, nipe mtu, nipe mtu e Bwana. Oh Jesus my Lord, Jesus my Lord, Jesus my Lord, Jesus, nipe mtu atakayesimama nami kwenye kazi yako. Nipe mtu atakayesimama nami kwenye kazi yako. Kuna watu wanatamani kuwa karibu na mimi, wanadhani kuwa karibu tu, lakini kuna majukumu, kuna gharama ya kuwa karibu na mchungaji. Nipe mtu ambaye tafsiri yako ataipata kupitia mimi, ataelewa sasa Bwana naongea. Punguza vyombo, watu wanaomba. Raba shando robo saika. Nipe mtu e Bwana, nipe mtu. Nipe mtu, nipe mtu katika wengi nilio nao, lakini nipe mtu aliye karibu, nipe mtu mwepesi kupata tafsiri, mwepesi kuitika na kusema ndiyo Bwana, mwepesi. Nipe mtu karabashandorobosika. Nipe mtu atakayefanana nami e Bwana, nipe mtu, nipe mtu, nipe mtu. Na ikiwa tunatarajia kuwa na watumishi kutoka kwenye kanisa lako ili e Bwana, nipe mtu hata atakapokwenda atakuwa na mzigo wa kukemea dhambi. Nipe mtu, nipe mtu e Bwana, nisipate mtu wa kuendeleza dini, maana dini haiokoi. Nipe mtu karabashandarababosai. Nipe mtu Jesus, nipe mtu, nipe mtu, nipe mtu mwenye masikio, nipe mtu mwenye moyo, nipe mtu, nipe mtu. Na wengine anza kuwafinyanga jioni ya leo. Tutawezaje kutumia mamlaka kirahisi namna hiyo? Mamlaka haitumiwi na kila mtu. Oh, rabashika. Tunazo mamlaka za serikali katika nchi yetu, lakini mamlaka hizo zinatumika kulingana na maofisa mbalimbali ambao wamebeba mamlaka hizo. Hatuwezi kutumia mamlaka katika kitengo ambacho hatumo. Askari polisi atatumia mamlaka kulingana na nafasi aliyopewa. Kila mmoja atatumia mamlaka kulingana na namna na nafasi aliyopewa. Waziri atatumia mamlaka kulingana na nafasi yake. Hatuwezi tu kirahisi kutumia mamlaka. Ndiyo maana shetani hatuogopi. Ndiyo maana majini hayaogopi. Yataanza kuogopa yakiona mtu ambaye amebeba mamlaka. Oh, rabashika. Oh, rabasaikorianda ramasika. Nipe mtu e Bwana, nipe mtu. Nipe mtu katika vijana. Leo ni Ijumaa, watu wapo. Leo wa vijana wapo, nipe mtu. Nipe mtu katika mabinti Bwana. Nipe mtu katika wanaume, nipe mtu. Nipe mtu e Bwana, nipe mtu. Nipe mtu katika wamama, jeshi kubwa, nipe mtu, maana ndio wahubirio habari njema. Ni habari ipi sio na matendo? Habari njema lazima iwe yenye matendo. Kwa Roho wako Mtakatifu. Oh, nifinyange mtu jioni leo. Oh, jioni ya leo ni sawa sawa na kiwanda. Kifinyange mtu, finyange mtu.
Finyanga binti aliye tayari, finyanga mwanamke, finyanga. Ukikosa kwa wanawake, tafuta katika mabinti. Oh, tafuta katika vijana. Ukikosa hapo, usikose kwa wanaume, usikose kila upande, hapana. Usikose kila upande Bwana, usikose kila upande, usikose kila upande Bwana. Oh, rabashaikoriandarabasika. Ukasema natafuta mtu atakayesimama katika eneo langu, asimame ajenge boma, asimame ajenge boma. Oh Jesus my Lord, nipatie mtu, nipatie mtu. Nasikia kama kuna mtu, nasikia kama kuna mtu. Asante, umenipa mama mchungaji ambaye naona yuko tayari. Umenipa mama mchungaji, naona yuko tayari ya Bwana. Karabasha korobosika ramba sando robosika. Ndio maana kuna vita hutokea kwa kila kazi anayoanzisha, kwa sababu ya moyo wake yuko tayari. Ndio Bwana, lakini napokea nguvu ya kushinda adui jioni ya leo. Oh, umenipatia na kushukuru. Oh Bwana Mungu liha, jipatie mwingine, jipatie mwingine. Ni saa ya kujipatia mtu, mtu asiye na utetezi, mtu asiye na ubishi, mtu aliye tayari. Finyanga mtu jioni ya leo. Create someone today. Create someone. Umba mtu jioni leo. Finyanga tu, finyanga tu. Na wengine uniletee kutoka nje. Kama wanachelewa nilio nao, utaniletea watu kutoka nje. Kazi yako itembee kwa kasi. Oh Jesus my Lord. Jesus my Lord. Jesus my Lord. Tusamehe kwa kukosea. Hatukujua ama tulijua tulipuuza, tusamehe. Nachukua nafasi hii kuomba toba kwa kanisa zima. Ninaomba kwa yule mwanaume pale, ninaomba kwa yule mwanamke, ninaomba kwa yule binti, naomba kwa yule kijana. Ona walivyo na utetezi Bwana. Hawakujua kwa nini wanajitetea, hawakujua kwamba hawana nafasi ya kujitetea. E Bwana, e Bwana Mungu liha, ninaomba toba mbele zako kwa niaba yao. Ninaomba toba mbele zako kwa niaba yao. Ninaomba toba mbele zako kwa niaba yao katika jina la Yesu. Kuna watu waliahidi na wala hawajui kama ni kosa, wala hakuna mtu anayejishughulisha. Naomba toba ikiwa inawezekana, e Bwana. Naomba toba ikiwa fanya hivyo kama mtumishi wako kwa sababu ya huruma zangu, e Bwana. Maana sitamani kuona mtu akiumizwa, sitamani kuona mtu akiteseka, natamani kuona watu wako wakifurahi. Oh Jesus my Lord. Asante Mungu wetu aliye hai. Asante kwa sababu utafanya kazi ndani ya kanisa hili, utatumika na watu walio tayari, utaitika kwa watu wanaokuita, utaitika na utawatendea. Baba Mungu mtakatifu aliye hai, ninakushukuru kwa kutuletea somo linalotusaidia. Asante kwa kusema nasi tangu Jumatatu hata sasa tukiendelea. Mungu wetu umesimama na sisi, tunakushukuru Mwokozi. Asante kwa jioni ya leo na namna ulivyosema na sisi. Naombea kanisa lako, kila mmoja anayestahili kulindwa na tamka ulinzi kwake, kila mmoja anayestahili kubarikiwa na tamka baraka kwake, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja anayestahili kutoka kwenye kifungo na tamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa sababu neema yako na nuru yako vitatufunika tunapotoka na kurejea majumbani, kote tutakapopita, uwepo wako utatufunika. E Bwana, pokea sadaka hizi ambazo tumezitoa, ridhia e Bwana, zifanye kazi madhabahuni pako sawasawa na mapenzi yako. Utukuzwe na uhimidiwe Mwokozi. Asante rafiki yangu Yesu Kristo Mwokozi, jitwalie utukufu wakati tuishipo, wakati tuishipo, jitwalie utukufu. Ninakushukuru Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo, amen.